Sasa hivi T.R Msigwa anajikita au anafanya ufanisi wa hali ya juu kwa kiwango cha kubana muda, na hicho tunachokionyesha ndio moja ya tafakari yetu, ndio moja ya jitihada zetu, ndio moja ya mafanikio yetu ambayo tunayaonesha kupitia mitandao ya kijamii. Ukienda TikTok, haturuhusiwi sana TikTok kutuma vipimo, lakini ukienda YouTube, ukienda Facebook utaona picha aliyotuma T.R Msigwa. Maana yake tumeweza kuondoa mzigo uliokuwa ndani ya damu kwa kupunguza kasi na kuondoa kabisa kwa kiwango hicho kwa muda wa siku moja. Ni matarajio yangu kama tutafanikiwa mwezi wa 7 mwishoni, tunaweza tukapata kiwango kidogo, tunaweza tukawatumia watu wengine 30 mpaka 40 au 60 kama tutafikia huko, lakini matumaini ya kufika huko ni madogo zaidi, kwa sababu mazingira ni ya jua kali, si ya mvua, na vitu vingi vinapatikana katika mazingira hayo ya mvua. Na tunaendelea na wigo mpana zaidi, aidha kwa kutumia sindano au aidha kwa kutumia kama kijiko, kwa maana ya kunywa kama kijiko ya maji, ili kupunguza muda mwingi wa kuchemsha. Tumeanza kufikiria hilo kwa kubadilisha mfumo wa 4A5 kwenda katika mfumo mwingine kwa kiwango kidogo sana, kiwe rahisi kubebeka, lakini kiwe rahisi kutoa majawabu mazuri zaidi. Kwa ningetoa wito baada ya watu 10 hawa nafanya kwa gharama zangu. Gharama yao ni nauli tu, isipokuwa dada mmoja wa Kikongomani mwenye asili ya Kigoma ndio kidogo atachangia kiwango kadhaa, lakini waliosalia wote tutawapeleka kwa mfuko wangu kuanzia siku ya Jumatatu, na mwishoni mwa mwezi kama tutapata chai kidogo tutachanganya na namna ili tupate picha ya kuweza kuitoa 4A5 katika mfumo fulani, lakini inakuwa 4A5 hiyo hiyo inaweza ikatumika kwa kiwango kidogo na ikawa na majibu mazuri zaidi na kwa muda mfupi zaidi, ili mwezi mmoja mtu abakie anakagua miezi mitatu ijayo kuhakikisha je, kuna tatizo katika mwili wake au hakuna tatizo katika mwili wake. Na kwa nini tunafanya hivi? Nifuatilie vizuri unifahamu. Kuna lugha zinazungumzwa na wavivu wa kufikiri. Siwaiti kwa kuwadharau, na waita